Hawakumuua, hawakumsulubisha. Tafsiri ya kusema aliuawa na alisulubishwa unaitoa wapi? Hata hiyo Biblia yenyewe haiwezi kuleta tafsiri hiyo, Sheikh, ingawaje umetukataza tusitumie Biblia.
Tauhid Development Network inawatangazia ibada ya hija kwa mwaka wa 2018 kwa gharama ya dola 4500 tu. Gharama hizi zinajumuisha nauli ya ndege kwenda na kurudi Saudi Arabia, malazi, chakula katika maeneo yote ya kiibada Makka, Mina, Arafa na ziarani huko Madina. Mbali ya huduma hizo, uelewa wa ibada hiyo kutekelezwa ipasavyo, taasisi ya Tauhid imeandaa semina za mafunzo kwa wiki kadhaa kabla ya safari na vile vile kuziendeleza semina hizo nyakati zote za kipindi cha kuweko huko Saudi Arabia katika miji ya Makka na Madina chini ya masheikh weledi kama Sheikh Twaha Suleiman Bane, Sheikh Muharram Juma Doga, Sheikh Yusuf Machelenga na wengine. Kwa kukuondolea usumbufu wa kuweza kuwatafuta, unaweza kufika ofisi ya Dar es Salaam katika mtaa wa Samora karibu na Exim Bank, maeneo ya Mnara wa Saa, au katika eneo la Kariakoo, msikiti wa Mtoro, dukani kwa Saimu Gwao. Kumbuka pia waweza kutumia simu za viongozi wa taasisi ya Tauhid kama hivi ifuatavyo: Injinia Musa Nati 0754 2796 27, Dr. Bakari Kuganda 0783 32 88 44, Ustadhi Mwenye Mvua 0787 38 70 60, Saimu Gwao 0713 47 10 90. Ama kwa upande wa Zanzibar unaweza kuwasiliana na Sheikh Muhammad Suleiman Tol wa Masjidi Arafa Tomondo 0777 47 14 74 au Alhaji Tahir Ali na Alhaji Haji Mwinyi Masjidi Mabati Kisiwandui kwa nambari 0777 47 80 04.
Ukisoma hadithi ya 2222 ambayo ndani ya Sahih Bukhari, Mtume wetu Muhammad SAW alaihi wasallam asema, walladhi nafsi biadihi, na pia yule mwenye kuimiliki nafsi yangu, la yushikana ayanzila fikum ibnu Maryama hakaman muqsita, muda si mrefu atashuka, atakushukieni Masihi mwana wa Maryam ambaye atarudi kuwa hakama muqsita. Kwa hivyo haya yote niliyoyaeleza, ambayo leo Uislamu umeitupa Qur'ani, anayekuja kuisimamisha hii Qur'ani, kurudisha hukumu ya uadilifu, hakama muqsitwa. Ndio maana tunasema kwamba Isa ibn Maryam ndiyo mkombozi wetu sisi tunaoifuata hii Qur'ani, baada ya sisi Waislamu kuitupa Qur'ani.
Tukatazama tukaona, kwa maana Qur'ani haifanyiwi kazi, hakuna hata Muislamu mmoja anaifanyia kazi Qur'ani. Kwa hali hiyo sasa ndio Isa atarudi kwa ajili ya kuja kusafisha Qur'an. Kwanza maneno haya si sahihi, si sahihi kabisa. Ukimsoma al-Imamu Tabari ameeleza kwa ufasaha sana dhidi ya mambo haya kwa hali ifuatayo. Cha kwanza, kurejea kwa Nabiiullah Isa alayhi salatu wassalam. Kurejea kwake, atarejea kuja kukanusha yale madai ambayo watu wanadai kuwa yeye ndio yuko hivyo. Ndio sababu ya kurejea Nabiiullah Isa alayhi salatu wassalam. Watu wamemwabudia kwamba yeye ni Mungu, atarejea kuambia nyinyi waongo, mimi sio Mungu. Watu wamemjengea makanisa, atarejea kuja kuambia nyinyi waongo, mimi sihitaji mambo haya wala siyajui kabisa mambo haya.
A'udhu billahi minash shaitani rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalamu ala sayyidina Muhammad sallallahu alaihi wasallam wa ala alihi wa ashabihi wasallim. Ndugu zangu, tumekutana hapa wahadhiri wa Kiislamu na ndugu zetu. Sisi tunasema, mimi nikiwa kama mwenyekiti, kwa sababu mimi pia ni Muislamu, tunasema ndugu zetu katika Adam, kwa sababu hapa tumetambulishwa kuna watu, kuna Wakristo na kuna watu ambao Wao wanadai ni Waislamu, lakini wanaoambatana na itikadi zinazokubaliana na Ukristo. Moja ya itikadi hizo, Yesu amekufa msalabani, kubatizwa, Yesu ndiyo kiongozi wa ulimwengu. Itikadi ambazo kwa upande wetu sisi Waislamu tunajua kila imani ina itikadi zake kuu ambazo ukizivunja hizo itikadi kuu, maana yake umetoka katika hiyo imani. Kwa mfano, kwa sisi Waislamu itikadi kuu kabisa namba moja ni ashhadu an la ilaha illa Allah wa ashhadu anna Muhammadan rasulullah. Hiyo ndiyo itikadi kuu namba moja ya Waislamu. Na kwa Wakristo pia wanazo itikadi kuu zinazoweza kumfanya mtu akawa Mkristo. Mojawapo itikadi kuu ya Ukristo ni kukubali kwamba Bwana Yesu amekufa msalabani kwa ajili ya ondoleo la dhambi. Ukikiri hivi tu kwa imani ya Kikristo, wewe ni Mkristo. Kwa imani ya Kikristo ukikiri hilo tu, wewe ni Mkristo. Yako mambo mbalimbali Wakristo wanatofautiana kwamba swala la uungu, swala la sikukuu, Krismasi, aidha Pasaka, haya yote Wakristo wanatofautiana, lakini imani kuu ya Ukristo ni hilo tu, na hili limethibitishwa na Paulo. Ukisoma Wakorintho wa kwanza sura ya 15 mstari wa 15 mpaka wa 18 mpaka wa 20. Haya Paulo anayathibitisha wazi kwamba imani kuu ya Ukristo ni kukubali Yesu amekufa msalabani kwa ajili ya ondoleo la dhambi ya walimwengu, ambayo ndugu Hamza na kikosi chake wanakubaliana hilo kwamba Yesu amekufa msalabani kwa ajili ya ondoleo la dhambi ya walimwengu. Kwa maneno haya sisi kama Waislamu tunaona moja kwa moja hawa mabwana si Waislamu, ni Wakristo, lakini ambao wameamua tu kuvaa kanzu na kofia na kujitangaza kwamba ni Waislamu ili kushawishi jamii ya Waislamu wasiokuwa na taaluma na uelewa waweze kuwateka katika hilo. Kwa hiyo katika hili ndio limepelekea kuwaalika hapa Albayana Dua Center ili tuweze kufanya mjadala katika haya. Na kwa upande wa Waislamu katika mjadala wetu wa leo tunaye msemaji mkuu kama kiongozi wa mazungumzo Al-Akhi Sheikh Yusufu Diwani Mshindo ambaye tunaye hapa, lakini vile vile tunaye muhadhiri maarufu tu Ustadhi Shafi Shomari Pango, lakini vile vile tunaye muhadhiri mwingine pia maarufu Dr. Jafari Kimweri ambaye pia tunaye hapa kwa ajili ya upande wa Uislamu, lakini pia upande wa ndugu zetu katika Adam, sio ndugu zetu katika imani, ndugu zetu katika Adam. Yuko Bwana Hamza, naweza nikasema na masahaba zake, yani kwa maana ya wafuasi wake ambao pia yuko nao hapa. Kwa hiyo kwa namna moja au nyingine, sawa, leo mjadala wetu ni huo, lakini mimi siku ya leo nitasimama zaidi kama mwenyekiti wa kubalansi mkutano wetu, na kwa sababu madai haya yametolewa na Bwana Hamza, inapendeza yeye ndo atuthibitishie, kwa sababu anadai haya yanapatikana kwenye Uislamu. Sasa kama yanapatikana kwenye Uislamu, yeye ana haki ya kututhibitishia haya yanayoyadai yanapatikana kwenye Uislamu kwa mujibu wa hadithi gani, kwa mujibu wa aya gani, kwa mujibu wa vitabu gani. Sawa. Alafu katika kututhibitishia huko Bwana Hamza, ndiyo sasa na sisi tutapata kuangalia huu uthibitisho wake ameupataje na ameulewaje, na haya yataongozwa na Al-Akhi Sheikh Yusuf Diwani pamoja na kina Ustadhi Shafi na Ustadhi Jafari Kimweri. Kwa hiyo kwa kusema haya machache, moja kwa moja kwa sasa hivi ni kabidhi maiki hii kwa Bwana Hamza ambaye amekuja na wafuasi wake aweze kutuambia haya ameyapata wapi. Ima akisema tu kwa sababu mimi bana nimeamua tu kuwa Mkristo, sasa nimeyapata kwenye Ukristo, pia tutayajadili kama sasa kwenye Ukristo. Manake pia Biblia hapa zipo, vitabu vya Ukristo hapa vipo, vyote tumevisoma na tunavielewa vizuri, historia ya Ukristo tunaielewa vizuri, sawa. Kwenye Uislamu pia ndio nyumbani kwetu. Kwa hiyo kwa namna moja au nyingine tunaweza sasa hivi kumkaribisha Bwana Hamza ambaye pia huyu na Hamza anatangaza yeye ni Nabii Elias. Ni Nabii Eliasi. Allahu Akbar, fa billahi min dhalik. Anasema yeye ni Nabii Elias. Kwa hiyo huyu Bwana Hamza Ambaye ametoa kitabu sasa hivi Nabii Eliasi wa kanisani, tunampa fursa sasa hivi aanze kutuelezea naona, alafu kisha nasi upande huko tutawakabidhi mashehe na wao waweze kusema. Karibu sana Bwana Hamza katika mjadala wetu. Insha Allah Mwenyezi Mungu akujalie akutoe katika dimbwi hilo la giza ambalo uko nalo. Naam.
Naam, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaykum salam.
Wa alaina salam.
Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala rasulillahi sallallahu alaihi wasallam. Amma ba'd. Ndugu, baada ya kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala na kumtakia rehma na amani mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kwanza kabisa tunamshukuru Allah ambaye ni kwa rehma zake na baraka zake na utukufu wake kujalia kuwepo hii munakasha huu, kwa sababu kama sio Allah sio rahisi sisi kukaa hapa. Na kwa kuwa Mwenyezi Mungu aliahidi atailinda yeye mwenyewe Qur'an, ndio sababu ya sisi kukaa hapa, ili pale ambapo kuna ikhtilafu, kuna kutofautiana, basi ni maelekezo ya Qur'ani, tukae chini tujadili. Kwa hivyo wa kwanza wa kumshukuru ni Allah tabaraka wa taala ambaye katujalia kuwepo na hichi kikao. Lakini jambo la pili tu, rehma na amani zimuendee mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kiongozi wa umma ambaye ni nabii wa mwisho ambaye ametumwa kwa ajili ya ulimwengu mzima, pamoja na maswahaba zake na watu wote wa nyumbani kwake na watu wengine wema wote. Lakini jambo la tatu nimshukuru sana Alhabibi Sheikh Ustaz Ibrahim. Huyu bwana tumefahamiana muda kidogo, tumekuwa tukitumiana message wakati mwingine za kutishana tishana, lakini mwisho wa siku mimi nikamwambia haina haja ya sisi tukae mitandaoni. Nyie ni wahadhiri, mnafanya kazi ya dawa, na mimi ni mhadhiri nafanya kazi ya dawa, tumetofautiana, basi ni vizuri tukae chini tuzungumze, na itakuwa vizuri Waislamu wasikie haya mazungumzo. Walillahi alhamdu, Bwana Allah amzidishie nuru kwa kukubali mpaka leo tukaweza kuwa na kikao hiki. Pia nimefurahi leo kuwa pamoja na Sheikh Diwani Ustaz Shafi. Mimi nimemsumbua sana huyu Sheikh. Sheikh tukutane, Sheikh tukutane, Sheikh tukutane. Ustaz Diwani aliahidi atakuja Misugusugu, akuja mpaka kesho kutwa. Lakini walillahi alhamdu, kila kitu kina wakati wake. Leo Allah kwa uwezo wake mkubwa amejalia tumekutana. Kama alivyotambulisha kwamba tuna mambo makubwa matatu kama muda utaturuhusu. Lakini jambo la kwanza ni hili la madai kwamba Yesu Kristo ndio mkombozi wa watu wote duniani. Na jambo la pili ni kuhusu kufa na kufufuka kwa Isa bin Maryam, ambapo mimi na wenzangu tunaamini kwamba Isa bin Maryam alikufa msalabani pale, lakini maulama na mashehe hii tafsiri wao hawaikubali. Lakini mimi naamini Yesu Kristo ndio mkombozi wa ulimwengu huu, na yeyote ambaye hamkiri Yesu Kristo hawezi kuona ufalme wa Mungu, hawezi kuiona janna, wala si mfuasi wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ambaye hamkiri Masihi Isa ibn Maryam. Kama sio mfuasi wa Masihi Isa ibn Maryam, kwa hivyo sio mfuasi wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kwa hivyo atafute mahala pa kukaa, kwa sababu haya ninayozungumza sio kwa mujibu wa Bible, bali ni kwa mujibu wa kitabu chetu sisi Waislamu ambacho ni huda linnas, ni mwongozo kwa watu, Al-Qur'an. Kwa hiyo mwenyekiti, nadhani tuanze moja moja, haiwezekani tukachanganya yote kwa pamoja, tutashindwa mahala pa kusimamia. Tuanze moja moja la Yesu Kristo ndio mkombozi. Tukilimaliza hili twende kwenye la kufa na kufufuka. Tukichanganya yote tutashindwa namna ya kutembea. Mmoja atakuwa akibanwa huku anaturudisha huku.
Kwa hiyo twende moja moja, step by step. Tukimaliza swala moja tunaingia la pili, alafu tunaingia la tatu. Nadhani itakuwa ndo mjadala utaweza kwenda vizuri.
Sawa, mimi niseme kwamba ni kweli kanuni za kimjadala zinataka kama tuna maudhui nyingi tuanze na moja moja, baada ya moja tutakwenda na nyingine. Sawa, ni vyema tu tunakubaliana maudhui hiyo kwamba tunaanza na hiyo maudhui kwamba Yesu ndiyo mwokozi wa ulimwengu. Yesu ndiyo mwokozi wa ulimwengu. Sisi kama Waislamu tunasema Yesu sio mwokozi wa ulimwengu, lakini Bwana Hamza na Wakristo wengine wanasema Yesu ni mwokozi wa ulimwengu. Kwa hiyo sasa hivi tunampa fursa Bwana Hamza aanze kutuonesha na kuonesha umma ili waweze kuona huo uokozi wa ulimwengu alionao Yesu. Kasema ni kwa mujibu wa Qur'ani, tena sio kwa mujibu wa Biblia. Katika maelezo yake, mimi mwanzoni nilivyosikia hivyo nilijua labda ni kwa mujibu wa Biblia, lakini kumbe ni kwa mujibu wa Qur'ani. Sasa tunampa fursa aweze kutuonesha kwa mujibu wa Qur'ani Yesu amekuwaje mwokozi wa ulimwengu. Karibu sana Bwana Hamza.
Naam, ndugu zangu, sasa tunaingia moja kwa moja kwa idhini yake Allah tabaraka wa taala ndani ya mada yetu, tukijadili hili neno ukombozi, kwamba Isa ibn Maryam yeye ndio mkombozi wa maisha yetu kwa sasa, na ambaye hamkiri huyo astaraji kupata neema yoyote kutoka kwa Allah tabaraka wa taala. Jambo la kwanza, ili kuweza kumpata Masihi Isa ibn Maryam lazima uiangalie Qur'an, kwamba Qur'ani ilikuja hapa. Ukisoma ndani ya Surati al-Bakara, Mwenyezi Mungu ameifahamisha lengo la kuishusha Qur'an. Kwa hiyo naomba twende tunasoma moja kwa moja kuliko kutumia vichwa. Maana tukitumia vichwa wakati mwingine tunakosea nukta, wanasema hata Kiarabu hajui, basi inakuwa mtihani mkubwa na watu wanaweza kuraise hoja zao kupitia hiyo. Lakini Allah tabaraka wa taala anaeleza lengo la kushuka Qur'an. Allah anasema Surati al-Bakara aya 185, anasema baada a'udhu billahi minash shaitani rajim, shahru ramadhana alladhi unzila fihi al-Qur'an hudan linnas, mwezi wa Ramadhani ndiyo iliposhuka Qur'ani, ambayo hii Qur'ani ni mwongozo wa watu. Hapo wanaozungumzwa ni watu wote. Kwa hivyo ukiwa Muislamu unalazimika kuifata Qur'ani katika nyanja zote. Kisiasa lazima uifuate Qur'ani, kiuchumi lazima uifuate Qur'ani, kijamii na kiroho, njia zote nne lazima uifate hii Qur'an. Mwenyezi Mungu akaeleza pia ndani ya Surati Twaha aya 124, aya 124 akasema, waman a'rada an dhikri fa inna lahu ma'ishatan dhanka, na atakayejiepusha na hii Qur'ani, dhikri, maulama mtakubaliana na mimi kwamba ni Qur'ani, fa inna lahu ma'ishatan dhanka, kwamba ataishi maisha ya dhiki. Kwa hivyo hizi aya mbili nazitoa kwa maana ya kwamba Qur'ani ndiyo mwongozo wa watu wote duniani. Nabii Muhammad sallallahu alaihi wasallam alipokuja duniani, ambaye amekuja kuifundisha hii Qur'ani, ilishuka kwake, wanazalna alaika alkitaba, tumeteremsha hiki kitabu kwako we Nabii Muhammad. Sasa Nabii Muhammad aliagizwa nini juu ya hii Qur'ani? Tunaweza tukaamua kusoma Surati Fatihi aya ya 28, asema huwa alladhi arsala rasulahu bilhuda wa dinil haqq liyudhhirahu ala dini kullihi. Yeye Allah ndiye aliyemleta, huwa alladhi arsala rasulahu, yeye ndiye aliyemtuma mtume wake huyu Nabii Muhammad bil huda wa dinil haqi liyudhhirahu ala dini kullihi. Kwa hivyo Allah ndiyo alileta hii Qur'ani na akamleta huyu Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Jukumu lake liyudhhirahu ala dini kulli, Qur'ani iwe ndio mwongozo na hii dini iongoze watu wote duniani. Kwa hiyo mahala, kumbuka pointi yetu ni Isa ibn Maryam. Mahala tunapomtafuta Isa ibn Maryam kama mkombozi ni kwamba sasa hizi Qur'ani haitumiki kama mwongozo wa watu wote. Kwa hivyo ahadi ya Mwenyezi Mungu ya waman a'rada an dhikri fa inna lahu ma'ishatan dhanka, mtakapoiacha hii Qur'ani mtaishi maisha ya dhiki. Vipi tumeiacha hii Qur'ani? Mwenyezi Mungu, natolea mfano, kuna mambo mengi tu, lakini mfano, dhambi kubwa duniani kwa mujibu wa Uislamu ni shirki. Inna shirk la dhulmun adhim. Mwenyezi Mungu anasema hakika shirki ni dhambi kubwa sana. Sasa shirki iliyokuwa kubwa ni shirki ya hukumu. Kwa hivyo inil hukum illa lillah, hakuna hukumu isipokuwa ya Allah. Kwa Mungu akisema waman lam yahkum bima anzala Allahu fa ulaika humul kafirun, waman lam yahkum bima anzala Allahu fa ulaika humul dhalimun, waman lam yahkum bima anzala Allah fa ulaika humul fasiqun. Kwa hivyo kwa mara ya kwanza in terms of political, kisiasa, Qur'ani haiongozi watu duniani. Kwa hivyo Waislamu tunapofuata mfumo wa siasa wa hii dunia saizi hatuifuati Qur'ani. Kwa hivyo aidha sisi tutakuwa makafiri au tutakuwa madhalim au tutakuwa mafasi, kwa sababu tunafata hukumu isiyokuwa ya Qur'an. Lakini Mwenyezi Mungu anaeleza ndani ya Surati al-Bakara aya ya 278 kama sijakosea, asema ya ayyuhalladhina amanu taqullaha wadharu ma baqiya minar riba in kuntum mu'minin. Asema enyi mlioamini, muogopeni Mwenyezi Mungu, wadharu ma baqiya minar riba in kuntum mu'minin. Kwa hiyo kwa mujibu wa aya hii Mwenyezi Mungu ametuagiza tuache riba. Kwa hivyo mfumo wa uchumi wa Uislamu hautakiwi kuishi katika mahala ambapo mfumo wa uchumi unaendeshwa na riba. Mwenyezi Mungu asema fa illam taf'alu fa'adhanu biharbin minallahi wa rasuli, basi msipofanya hivyo kwa kufuata yani mkiamua kuishi kwa maisha ya riba, basi jihadharini na vita ambayo Mwenyezi Mungu ameitangaza pamoja na mtume wake. Kwa hivyo kwa wakati huu tunaoishi, full system ya uchumi duniani inaendeshwa na riba. Kwa hivyo Waislamu kisiasa hatuifuati Qur'an. Waislamu kiuchumi hatuifuati Qur'an. Tukienda katika maisha ya kijamii, hayo kila mmoja anajua, nisitumie muda mwingi kunukuu aya. Zinaa, liwati, nyote mnaelewa. Kwa hivyo kwa maana hiyo saizi hii Qur'ani hii makusudio yake Mwenyezi Mungu kumleta Mtume Muhammad liyudhhirahu ala dini kullihi, haifanyi tena kazi katika maisha ya Waislamu saizi. Japo wapo wanadai wao ni Waislamu, wanaifuata hii Qur'ani khamsa salawa, lakini in reality hii Qur'ani Waislamu hawaifuati saizi. Mwenyezi Mungu anasema katika aya mbili, anasema wala tahinu wala tahzanu wa antumul a'launa in kuntum mu'minin, msiregee wala msihuzunike kwa sababu nyinyi mko juu ikiwa ni waumini. Kwa hiyo Waislamu tunatakiwa tuwe juu. Mwenyezi Mungu anasema Muhammadur Rasulullah walladhina mahu ashidda walal kufar, Muhammad ni mjumbe wa Mwenyezi Mungu, walio pamoja naye ni wakali kwa makafiri. Sasa ukiitizama dunia ya leo, waman a'rada an dhikri fa inna lahu ma'ishatan dhanka, watu wa chini kuliko jamii zote duniani ni Waislamu. Ukiangalia wanaopigwa na kunyanyaswa na kuteswa duniani ni Waislamu. Meaning kwamba hii aya waman a'rada an dhikri fa inna lahu ma'ishatan dhanka. Kwa hiyo dhiki zilizoko katika Uislamu leo duniani Ni kwa sababu ya Waislamu kuikataa Qur'an. Sasa kama hivi ndivyo, tunafanyaje ili kuirudisha hii Qur'ani iweze kukaa mahala pake? Nani atakaye kutukomboa Waislamu wa Myanmar? Nani atakaye wakomboa Waislamu wa Libya? Nani atakaye wakomboa Waislamu wa wapi? Wa Afrika ya Kati? Nani atakaye wakomboa mashehe wa Uamsho? Nani atakayerudisha watu waache kulalamikia mfumo Kristo, Waislamu tunateswa, sijui hatuna kadhi, sijui. Nani anayekuja kuifanya hivi kwa mujibu huu wa Qur'an? Ndipo Mwenyezi Mungu akatuelekeza kuanzia sura ya 43 aya ya 61 anaposema wa innahu la ilmu lisa, na kwa hakika wewe Isa bin Maryam, huu ni dhamiri ya Isa bin Maryam, la ilmu lisa, ujio wako ni ishara kubwa ya kiyama. Kwa hivyo miongoni mwa ashratu saa al-kubra, miongoni mwa ashratu saa al-kubra, miongoni mwa dalili kubwa za kiyama ambazo zimetajwa ndani ya Sahih Muslim hadithi ya 2901, mojawapo kubwa ni kuja kwa Isa bin Maryam. Sasa Isa bin Maryam atakapokuja, Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam anatufahamisha atafanya nini atakapofika. Ukisoma hadithi ya 2222 ambayo ndani ya Sahih Bukhari, Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam asema walladhi nafsi biyadihi, na pia yule mwenye kuimiliki nafsi yangu, la yushikana ayanzila fikum ibn Maryama hakaman muqsita, muda si mrefu atashuka, atakushukieni Masihi mwana wa Maryam ambaye atarudi kuwa hakama muqsita. Kwa hivyo haya yote niliyoyaeleza ambayo leo Uislamu umeitupa Qur'ani, anayekuja kuisimamisha hii Qur'ani, kurudisha hukumu ya uadilifu hakama muqsitwa, ndio maana tunasema kwamba Isa bin Maryam ndio mkombozi wetu sisi tunaoifuata hii Qur'ani baada ya sisi Waislamu kuitupa Qur'ani. Kwa sisi Waislamu tunaofahamu haya kwamba tunaishi katika darul kufru, tunaishi katika maisha ya kikafiri 100%, ili tuweze kutoka humu, atakayefanya hii kazi ni Isa bin Maryam. Kwa hiyo kusema Isa bin Maryam ndiyo mkombozi wetu, na yoyote asiyemkubali Isa bin Maryam hawezi kuupata huu ukombozi wa Allah tabaraka wa taala. Ndio maana tunasimamia hapa. Kwa kumalizia hadithi ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kwa nini tunasema hivi kwamba ndio mkombozi kwa sasa? Nimalizie kwa hadithi moja ya mwisho. Naomba hiyo ni hadithi ya imo ndani ya Sahih Bukhari, hadithi ya 3435. Rasulullah sallallahu alaihi wasallam anasema, hadithi ni 3435 ya Sahih Bukhari, man shahida alla ilaha illa Allah wahdahu la sharika la wa anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu wa anna Isa abdullah wa rasuluhu wa kalimatuhu alqaha ila Maryama wa ruhun minhu wal jannatu haqq wan naru haqq adkhalahu Allahu aljanna. Kwa hivyo Mtume swalla salam anatufahamisha namna gani Muislamu ufanyeje ili uingie peponi. Asema mwenye kushuhudia ya kwamba hakuna apaswaye kuabudiwa kwa haki isipokuwa Allah, yeye ni Mungu mmoja, la sharika lahu, hana mshirika, na ya kwamba Nabii Muhammad ni mja wake na ni mtume wake, na ya kwamba Isa bin Maryam ni mtume wake, ni nabii wake Allah tabaraka wa taala, ni neno lake aliloliweka kwa Maryam na ni roho wa Mungu, yani kwa maana roho aliyetoka kwa Mungu, na janna ipo na moto upo, huyu mtu ataingia peponi. Kwa hivyo kwa mujibu wa hadithi hii ya Sahih Bukhari, mimi Isa bin Maryam namchukulia katika nyakati hizi za mwisho sawa sawa na Nabii Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kwa sababu yeye ndiye anayekuja kurudisha nuru ya Uislamu, yeye ndiye anayekuja kurudisha heshima ya Uislamu.
Kwa hivyo lazima nianze kumsoma Isa ibn Maryam kujua nini maana ya neno la Mungu, nini maana ya roho kutoka kwa Mungu, na nini maana ya nabii wa Mungu kwa maana ya hizi. Lakini pia nini maana ya Masihi, ambayo Masihi maana yake ni Kristo. Kwa hiyo ukisema Masihi Isa ibn Maryam unamaanisha Yesu Kristo kwa mujibu wa Bible. Kwa hiyo nikisema Yesu Kristo ndio mkombozi wa dunia hii kwa mujibu wa haya ninayozungumza, namaanisha kwamba Masihi Isa ibn Maryam ndio mkombozi wa watu wote duniani, kwa sababu Qur'ani anayekuja kuisimamisha ni kwa ajili ya watu wote duniani. Kwa hivyo kwa mujibu wa maelezo haya ndio sababu ya sisi kusema kwamba Yesu Kristo ndio mkombozi. Asiyemkiri kama mtume alivyoelekeza katika aya hii kwamba yeye ni neno la Mungu, ni roho wa Mungu na ni nabii wa Mungu, basi huyo mtu hawezi kuingia peponi kwa sababu vigezo viko vitatu: Allah, Nabii Muhammad na Nabii Isa alayhi salatu wassalam. Pepo na moto unamalizia. Mwenyekiti, nakushukuru sana kwa utangulizi huu ulioniwezesha.
Nafikiri tumemsikiliza Bwana Hamza ambaye anadai kuwa Yesu ndiyo mkombozi wa ulimwengu, tena mwokozi wa ulimwengu huu. Lakini bahati nzuri pia alivyokuwa akianza, ameanza na aya mbalimbali. Nasikia mashehe mmesikia, katusomea surati al-Baqara aya nambari 185. Aya hii inawataka Waislamu wafunge, na akatueleza wazi kabisa kwamba Qur'ani ndio mwongozo wa watu wote. Maanake hata kule kanisani anakoenda na wale wanatakiwa waongozwe na Qur'ani, wasiongozwe na Biblia. Kama lakini amesoma aya nyingine.
Uwe mwenyekiti, lakini uwe mwenyekiti, usiwe shekhe. Wewe ni mwenyekiti bwana, sawa eh?
Sawa, mimi ni mwenyekiti.
Na mwenyekiti hana upande. Sasa ukianza mwenyekiti kupiga kampeni, tutakutoa kwenye hiki kiti, tumtafute mtu ambaye yuko free.
Mimi ni mwenyekiti, lakini
Hey, sasa wewe ondesha kikao,
kawaida ya mwenyekiti, sawa, kawaida ya mwenyekiti kazi yake sio kuhamisha tu.
usishereheshe.
Sawa, iwe mwenyekiti haupo duniani kote. Sawa, duniani kote hakuna, kwa sababu mwenyekiti hawi boksi. Kawaida ya mwenyekiti ana nafasi ya kuyanukuu yale yaliyozungumzwa, na ndio maana naandika na kuyapeleka kule, ili wale watakaokuja kujibu hizo hoja au kufafanua kwa kadri wanavyoweza wapite katika kile kilichozungumzwa. Ndio nafasi kubwa ya mwenyekiti. Kwa hiyo hizi aya sikutoa mimi, tukumbuke hilo. Aya hizi, samani kidogo, aya hizi zimetolewa na Bwana Hamza. Ndo ametoa sura ya pili aya nambari 185. Yeye ndo akasema kwamba Qur'ani ni mwongozo wa watu wote. Labda hizi kauli hamkuzisikia sijui. Kwa hiyo ninanukuu kauli zake kwamba Qur'ani ndio mwongozo wa watu wote. Sasa kama wale walioko kanisani watakuwa sio watu, mtanisaidia baadaye. Lakini kwa ninavyojua mimi hata wale walioko kanisani ni watu. Kwa hiyo unapotuambia Qur'ani ndio mwongozo wa watu wote, maana hata wale walioko kanisani na wao waongozwe na nini? Na Qur'ani. Haya maneno simchomekei kitu, bali ninanukuu. Akatoa aya nyingine sura 20, surati Taha, aya nambari 124. Akasema atakayejiepusha na haya ya kwenye Qur'ani, akajiweka akajitenga nayo mbali, basi huyo mtu atakuwa na maisha ya dhiki. Kwa hiyo ina maana mtu yoyote akiacha Qur'ani akafata mwongozo mwingine, uwe Biblia uwe nini, huyo mtu atakuwa na maisha ya dhiki. Haya ameyasema yeye, sio mimi. Kwa hiyo ninayachukua haya kwa ujumla wake ili kuyapeleka kwa walimu, lakini mwisho wake akamalizia kwamba kwa vyovyote vile kwamba Yesu ndo anakuja kusimamisha Qur'ani, kwa sababu Yesu ndio muokozi wa kuja kuisimamisha Qur'ani ambayo Waislamu wameiacha au wanadamu wameiacha. Basi kwa namna hiyo wao wana haki ya kusema Yesu ndiyo muokozi wa ulimwengu. Kwa hiyo tunakinukuu kile kilichosemwa, na hii ndio kazi ya mwenyekiti. Hata wakimaliza hawa nitanukuu vile vile, kwa sababu mimi sio mwenyekiti box, I'm not a layman. Sawa, naelewa. Sawa. Karibu Sheikh Yusuf Diwani, tuanze na wewe.
Tauhid Development Network inawatangazia ibada ya hija kwa mwaka wa 2018 kwa gharama ya dola 4500 tu. Gharama hizi zinajumuisha nauli ya ndege kwenda na kurudi Saudi Arabia, malazi, chakula katika maeneo yote ya kiibada Makka, Mina, Arafa na ziarani huko Madina.
Mbali ya huduma hizo, uelewa wa ibada hiyo kutekelezwa ipasavyo, taasisi ya Tauhid imeandaa semina za mafunzo kwa wiki kadhaa kabla ya safari na vile vile kuziendeleza semina hizo nyakati zote za kipindi cha kuweko huko Saudi Arabia katika miji ya Makka na Madina chini ya masheikh weledi kama Sheikh Twaha Suleiman Bane, Sheikh Muharram Juma Doga, Sheikh Yusuf Machelenga na wengine. Kwa kukuondolea usumbufu wa kuweza kuwatafuta, unaweza kufika ofisi ya Dar es Salaam katika mtaa wa Samora karibu na Exim Bank, maeneo ya Mnara wa Saa, au katika eneo la Kariakoo, msikiti wa Mtoro, dukani kwa Saimu Gwao. Kumbuka pia waweza kutumia simu za viongozi wa taasisi ya Tauhid kama hivi ifuatavyo: Injinia Musa Nati 0754 2796 27, Dr. Bakari Kuganda 0783 32 88 44, Ustadhi Mwenye Mvua 0787 38 70 60, Saimu Gwao 0713 47 10 90. Ama kwa upande wa Zanzibar unaweza kuwasiliana na Sheikh Muhammad Suleiman Tol wa Masjidi Arafa Tomondo 0777 47 14 74 au Alhaji Tahir Ali na Alhaji Haji Mwinyi Masjidi Mabati Kisiwandui kwa nambari 0777 47 80 04.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin. Thumma salatu wassalamu ala khairil anbiya'i wal mursalin wa ala alihi wa sahabatihi ajma'in, amma ba'd. Imma baada ya kumshukuru Allah tabaraka wa taala, lakini na kuzihitaji ziada ya rehma na amani zimshukie kiongozi wa umma huu ambaye si mwingine isipokuwa ni Bwana Mtume Muhammadin sallallahu wabariki wasallam. Ndugu zangu, sisi Waislamu, lakini kadhalika na ndugu zetu hawa Al-Akhi Sheikh Hamza hapa, mimi nimekusikiliza vizuri sana na maelezo uliyoeleza, umeeleza maelezo mazuri sana na mimi nimeyaelewa, isipokuwa tu katika ufafanuzi na uelewa wa aya na hadithi za Bwana Mtume Muhammad ndio umekwenda upande. Tabu ndio iko hapo. Kwa nini? Umeanza na aya nzuri sana. Allah tabaraka wa taala anasema katika Qur'ani, shahru ramadhana alladhi unzila fihi Qur'an hudan linnas wa bayinatin minal huda wal furqan. Kwa maana ni mwezi wa Ramadhani ambapo ndani yake ndiyo imeshushwa Qur'ani. Qur'ani hii ni mwongozo kwa watu na ndiyo ubainifu, kwa maana unaubainisha haki iko wapi na batili ipo wapi. Lakini pia kisha ukasema, ukanukuu aya katika suratu Taha, Waislamu wameacha Qur'ani. Kwa kuwa wameacha Qur'ani, kigezo cha msingi kikaja katika aya, waman a'rada an dhikri fa inna lahu ma'ishatan danka. Hapa ndipo mahala ambapo hapa kueleweka kabisa, ndio pamesababisha leo tunajadili haya kwa hali hii. Kabla kwanza hujafahamu ya kwamba atakayepuuza Qur'ani akaacha maelezo ya Allah tabaraka wa taala, mtu huyo atakuwa na maisha ya dhiki. Kabla hujafikia hapo, lazima kwanza ufahamu kuna maisha ya aina ngapi. Hichi cha kwanza lazima ukifahamu. Ukishakifahamu kwa maana kuna maisha ya aina kadhaa, alafu twende katika urudhu ayati alqur'aniya, malengo ya aya hii inaelezea maisha gani? Hichi kitu lazima kwanza kifahamike, na hapa ndipo panapochanganya changanya mambo. Kwa hiyo katika aya hii Mwenyezi Mungu aliposema waman a'rada an dhikri, yoyote yule ambaye atakayepuuza akaacha maelekezo ya Qur'ani, mtu huyu atakuwa na maisha ya dhiki. Vizuri hapa naomba tuende vizuri ndugu zangu. Tunaposema kwamba mtu huyu atakuwa na maisha ya dhiki, lazima tujue kwanza kuna maisha ya aina ngapi ambayo mwanadamu anayapitia. Cha kwanza, mwanadamu anapitia katika maisha yanaitwa hayatu sulbi, maisha ya uti wa mgongo wa baba yake huyu mwanadamu kabla hajazaliwa. Lazima ikifahamike ili tuje tujua urdu ayati alqur'ania, malengo ya aya. Je, aya hii zinaelezea maisha gani?
Cha pili, baada ya hapo kuna hayatul batniya, kuna maisha ya tumboni kwa mama. Ni maisha haya ambayo Allah Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallam ameeleza vizuri. Baada ya hapo kuna hayatun dunia au maisha haya ya duniani ambayo tupo sasa hivi. Alafu kuna hayatul barzakhi, kuna maisha ya kaburini, alafu kuna hayatul akhira, alafu kuna maisha ya akhira. Kaburini nacho ni kituo kingine vile vile. Kwa hiyo lazima haya mambo kwanza tujue, malengo ya aya ya Qur'an inaelezea maisha gani, ili ukitaka kulijua, kwa maana makusudio ya aya hii haielezei maisha haya ya dunia. Tazama Firaun. Firauni alikuwa na pesa nyingi tu, hafati Qur'ani wala hamfati huyo Yesu, lakini alikuwa na pesa nyingi. Kama lengo la kwamba maisha mazuri ni kuwa na pesa, ndio mtazamo unaofahamika. Sio hivyo. Kuna mtu anaitwa Bukhtansar, naye alikuwa ni kafiri mbaya, ana pesa nyingi kuliko kitu kingine chochote, na wengine wengi tu ambaye sio Muislamu wala sio Mkristo, na ana hela za maana. Huyu naye vipi? Kwa hiyo kuna swala la msingi hapa lazima ujiulize. Sasa haya maneno fa inna lahu maishatan dhanka anayafasiri Mtume mwenyewe Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Sikiliza, sahaba walimuuliza nini bwana Mtume Muhammad? Baada ya Mtume sallallahu alaihi wasallam alipoisoma aya hii fa inna lahu maishatan dhanka, ya kwamba huyu anayepuuza Qur'ani atakuwa na maisha ya dhiki. Mtume akawauliza sahaba zake, akawauliza atadruna mal maishata dhank, mnajua maisha ya dhiki ni nini? Aliwauliza sahaba zake kwa sababu alijua yatawachanganya kama jinsi ambavyo yanavyowachanganya baadhi ya watu leo, alijua hivyo. Kwa hiyo akauliza, je, mnajua maisha ya dhiki ni nini? Sikiliza masahaba walijibu nini? Qalu wallahu wa rasuluhu a'lam, wallahi haya ni Mwenyezi Mungu na mtume wake ndio wanajua maisha ya dhiki ni kitu gani. Qal, ndipo akasema Mtume Muhammad, adhabu lkafiri fi qabrihi, maisha ya dhiki ni adhabu za makafiri makaburini mwao. Ndiyo maana ya maisha ya dhiki. Sio maisha ya dhiki eti kwa sababu mtu utakuwa unauza karanga unapata 200 unaenda kula na familia. Hakukusudia hapo. Sasa fikra zikija katika maisha hayo ndio yatasemwa maneno haya yanayosemwa hapa. Sasa ndio maana tunasema vizuri ujue urudhu ayati alqur'aniya, malengo ya aya za Qur'ani. Kibalagha kuna vitu vikubwa sana. Ukitazama kuna vitu vinavyoitwa at-tawriya, an yadhkura almutakallimu lafdhan mufradan lahu ma'nayani qaribun dhahirun ghairu muradin wa ba'idun khafiyun huwa murad. Ndio malengo ya balagha yako hivyo. Tauria, mtu unaweza ukataja neno lakini ile neno linalotajwa linakuwa lina maana ya karibu ambayo mtu unaweza kwa haraka haraka ukalifahamu neno hilo, lakini malengo na makusudio sio hivyo unavyofahamu wewe. Maana ya mbali iliyojificha ndio malengo na ndio makusudio ya aya za Qur'an. Kwa hiyo Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallama yeye akafasiri maisha ya dhiki, maana yake akasema adhabu lkafiri fi qabrihi ni adhabu ya makafiri kaburini kwao. Tena akasema walladhi nafsi biyadihi, ninamwapa Allah tabaraka wa taala ambayo nafsi yangu ipo katika kabidhi yake Allah tabaraka wa taala. Akasema annahu la yusallatu alaihi 99 tinina. Sikiliza adhabu hiyo anaeleza Bwana Mtume Muhammad kuifasiri aya hii. Akasema na bila shaka mtu atakayepuuza Qur'an, huyu anapokuwa katika maisha ya kaburini na anapata adhabu, Allah tabaraka wa taala atamsalitisha mtu huyo na vitu vinavyoitwa tinina, kwa maana 99 tinina, yani tinina 99. Sasa kisha tena sahaba wakamuuliza Mtume, unatuambia maneno magumu bado, tinina ni nini? Akasema Bwana Mtume Muhammad, hayatun likulli hayatin tis'una ru'us, tis'atu ru'us. Akasema huyu tinina ni nyoka, na kila nyoka mmoja katika hao ana vichwa 7. Ndio atakayekuwa mtu huyu katika maisha ya kaburini kwake atakuwa na dhiki hiyo mpaka kitaposimama kiyama. Kwa hiyo aya hizi zinapofasiriwa ndivyo sivyo, mtu akaleta tu mtazamo wa fikra zake, anaweza akasema maneno haya anayosema Bwana Hamza, lakini kitaalamu ndani ya Qur'an, ambaye mufassiri wa Qur'an hiyo ni mtume wetu Muhammad, kwa hali hii inatubainishia kigezo cha kusema tumeiacha Qur'an ndio maana tunakuwa na maisha magumu. Kwa aya hii labda itafutwe aya nyingine. Aya hii inakataa, haielezi kabisa habari kama hizo. Lakini kadhalika baada ya hapo tukaja katika suala la kumwona Nabiyullah Isa ya kwamba yeye ndiyo mkombozi wa dunia hii. Yaani hichi kitu kinachekesha sana. Na mimi ndo maana nikasema jamani, tunapoisoma Qur'ani Na tunaposoma maneno ya Bwana Mtume Muhammad lazima tuwe makini sana ndugu zangu, kwa sababu kwanza Bwana Mtume Muhammad yeye ni fundi katika mazungumzo.
Sallallahu alaihi wasallam.
Usipokuwa fundi katika mazungumzo utaharibu haribu mambo na utajikuta kwamba unapeleka peleka vitu katika hali ambayo mimi nakwenda haraka haraka tu ili nitoe fursa, kwa sababu sioni kama hii mada kwamba ni ndefu sana, ni vitu rahisi sana. Naisoma hadithi ambayo Bwana Hamza ameinukuu hadithi hii na akasema kwa hali hii sasa hadithi hii inaonyesha kwamba tuna vitu vitatu. Kuna Allah tabaraka wa taala, kuna Muhammad na kuna Isa. Jamani, hebu tueleweni vizuri hadithi za Bwana Mtume Muhammad. Mtume sallallahu alayhi wasallama ameeleza hadithi hii sahihi kabisa, haina mushkil, ni hadithi fasaha kabisa Sheikh, wala haina shaka, ni hadithi sahihi katika sahihu ya Bukhari na sahihu ya Muslim, Sunanu Tirmidhi, Sunan Abi Daud, kote hadithi hii unaipata. Ni hadithi sahihi, haina mushkil. Tatizo sio hadithi, tatizo ni kuelewa hadithi ya Bwana Mtume Muhammad, ndio kitu kikubwa. Mtume sallallahu alayhi wasallama anasema, man shahida an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lahu wa anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu wa anna Isa abdullahi wa ibnu ummatihi wa kalimatu alqaha ila Maryama wa ruhun minhu wa anna aljannata haqqun wa anna an-nara haqqun, anasema adkhalahu Allahu min ay abwabil jannati thamaniyat ma sha'a. Hii ni moja katika hadithi, katika riwaya zipo hadithi inaeleza mambo ndo haya haya. Sasa tunakwenda katika kuifasiri hadithi ya Bwana Mtume Muhammad. Jamani, hapa Mtume alikuwa anatoa tahadhari. Hapa Mtume alikuwa anatoa tahadhari kwa sababu alikuwa anajua kabisa watakaokuja baadaye watakuja kumwabudia mtu, watakuja kumwabudia Isa. Kwa hiyo Mtume sallallahu alaihi wasallam akatoa tahadhari, huyu Isa ni mtume tu kama walivyo mitume wengine. Kwa atakayeshuhudia hivi na akaacha kushuhudia kwamba Isa ni mtoto wa Mungu, Isa kafa msalabani, Isa ni mwana wa Mungu, akaacha kushuhudia hivyo, akawa anashuhudia kwamba Isa ni mtume wa Allah tabaraka wa taala. Mtu huyu maana yake atakuwa katika silsila za Kiislamu, ndio maana yake. Wewe ukishuhudia kwamba Isa ni mtume wa Mwenyezi Mungu, sio Mungu wala sio mwana wa Mungu wala hajafa msalabani, ambayo mambo tutakwenda kuyaona hapo baadaye, basi wewe ni Muislamu sasa, kama ndio katika hali za namna hiyo. Kwa hiyo kinachofuatia ni wewe kufanya mambo mengine. Kwa nini hadithi hii Bwana Mtume Muhammad anaifasiri katika hadithi nyingine? Nitaipita, sijaisahau, nitaanza neno moja moja mpaka hilo kalima ni nini, ruhu ni nini, kote nakuja huko, kwa sababu yote yako wazi, yameelezwa na mwenyewe Bwana Mtume Muhammad.
Sallallahu alaihi wasallam.
Kwa hiyo mtu asiwe na tafsiri roho wa Mungu, basi roho ikamchanganya sana, akajikuta haelewi roho ni kitu gani. Ah bwana, twendeni vizuri bwana, mambo hayaendi katika hali za namna hiyo. Sasa biidhnillah, Bwana Mtume Muhammad anafasiri hadithi hii kwa tahadhari katika hadithi nyingine ambayo pia hadithi hiyo nimemuona Bwana Hamza pia amewahi kuinukua akaifanya ndio kigezo, na najua ipo tanukuliwa.
Allahumma salli alayhi.
Sasa mimi naianza kabisa ili mkija mkinukuu hiyo mmeshakosa mahala pa kupita. Hadithi Bwana Mtume anasema ana aula nasi bi Isa ibn Maryam. Alafu ikafasiriwa kwamba Mtume Muhammad ndio mfuasi wa kwanza wa Bwana Isa.
Sallallahu
Jamani. Alafu wakati naingia hapa nimesikia kuna watu hapa wanatambulishwa, huyu katoka Tamta. Kweli kumbe toka Tamta unafasiri hivyo? Aya hii, hadithi hii aula nasi. Ah jamani. Aula nasi maana yake Mtume sallallahu alaihi wasallam anatoa tahadhari, anasema mimi ni mbora wa watu. Sawa? Tena bi Isa, bau kwa watu wa nahwu wanasema ni harfu jar muradifati min, inafanya kazi za min, yani min Isa ibni Maryama, ndo maana yake. Sasa kwa maana kusema ana aula nasi, lengo lake Mtume alikuwa anasema hivi, kwa maana kuna watu wanaabudia watu. Kama ingekuwa kuna mtu anapaswa kuabudiwa, basi mimi Mtume kwa kuwa ni mbora katika watu ndiyo ningepaswa kuabudiwa. Ndio maana akasema ana aula nasi bi Isa ibni Maryama, ya kwamba mimi ni mtu bora zaidi kuliko Isa ibnu Maryama duniani na akhera. Mimi ni mtu bora zaidi. Kama kuna haja ya kuabudiwa mtu, basi mimi Muhammad nilikuwa na haki zaidi kuliko huyo Isa ibn Maryam. Lakini kwa kuwa hakuna haja ya kuabudiwa mtu, Mtume akaishia hapo hapo. Sasa anafasiri hadithi ya Bwana Mtume. Sikiliza sasa maneno haya.
Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema, man shahida, yoyote atakayeshuhudilia an la ilaha illa Allah, shahada hiyo akasema kwamba hakuna mola apasaye kuabudiwa kwa haki isipokuwa Allah wahdahu, tena peke yake Mwenyezi Mungu, hatakiwi kushirikishwa na chochote tena, la sharika lahu, wa anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu, na akashuhudilia kwamba Allah tabaraka wa taala ni mja wake Allah, yani bwana mtume ni mja wake Allah tabaraka wa taala na ni mtume wake. Sikiliza, mtume ni mja wa Allah na ni mtume wake Muhammad huyu. Lakini kadhalika wa anna Isa, na huyu Isa ambaye watu wamemfanya ni Mungu, Abdullahi ni mja tu wa Allah tabaraka wa taala, ni mja wa Mwenyezi Mungu. Kwa hiyo mtume anaufahamisha umma ujue huyu sio Mungu, huyu sio mkombozi wa dunia, huyu ni mja tu wa Mwenyezi Mungu. Ndio maneno ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Lakini akasema wabnu ummatihi, lakini kadhalika vile na ni mmoja miongoni mwa watu ambao wametolewa katika umati wake, katika zama zake huyo bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Lakini wakalimatuhu alqaha ila Maryama. Hapa sasa ndipo mahala panapovuruga akili za watu. Sasa wanafasiri fasiri vitu kiajabu ajabu tu, alafu wanataka kuwatoa watu katika nuru kuwapeleka kwenye kiza. Sisi bila shaka hatuna budi kusema inna lillahi Haya maneno ndio yanayosumbua.
wa inna ilaihi raji'un.
Wa kalimatuhu alqaha ila Maryama, na ni neno lake Allah. Sikiliza vizuri hapa, ni neno lake Allah tabaraka wa taala aliyoliweka neno hilo kwa Maryam, wa ruhu minhu. Hapa sasa ndio sasa wakaja wa ruhu min, na ni roho yake Mwenyezi Mungu. Jamani, Qur'ani ina mambo mengi sana, na hadithi za Bwana Mtume Muhammad ina mambo mengi sana. Lazima kwanza tufahamu nini maana ya ruhu, lazima tufahamu nini maana ya kalima. Tutapofahamu kalima na ruhu, haya tunayoyasema hapa, haya yanayosemwa hapa, kwa maana Mtume Isa yeye ndio mwokozi wa dunia, hapo hapo yanafililia mbali, yanakufilia mbali haya mambo. Sababu ifuatayo, ndugu zangu, tunaposema kalima ni tamko ambalo Allah tabaraka wa taala amemueleza Sayyiduna Jibril alayhi salatu wassalam kuwa tamko hilo akatamkiwe Bi Maryam ambaye ni mama yake na Sayyiduna Isa alayhi salatu wassalam. Huwa ruhu, huwa nafkhu alladhi nafakhahu Jibril. Ruhu ni ile pumzi au hewa ambayo aliyoipuliza Sayyiduna Jibril alayhi salatu wasalam fi dar'i Maryama, katika tumbo la uzazi la Bi Maryam. Fahamalat biidhnillahi ta'ala, akapata ujauzito kwa idhini yake Allah tabaraka wa taala. Ndio maneno yako katika hali za namna hiyo. Kwa hiyo katika hali ya namna hiyo, na ndio maana hata ukitaka kusema kwamba roho maana yake ni hiyo mnayofasiri nyinyi, basi itabidi na Mtume Muhammad awe hivyo hivyo. Mwenyezi Mungu anasema katika sura Yunus aya 52, wakadhalika auhai, surati Shura, wakadhalika auhaina ilaika ruhan min amrina, wakadhalika auhaina ilaika ruhan min amrina ma kunta tadri mal kitabu wala al-iman. Ni maneno anayosema Allah tabaraka wa taala. Kwa hiyo kwa tafsiri hizo mnazofasiri nyinyi, inabidi roho pia na Mtume Muhammad awe roho kwa tafsiri hizo. Lakini ndio maana tunasema Qur'ani na mambo mengi jamani, na hadithi za Bwana Mtume Muhammad zina mambo mengi. Tusiende kiajabu ajabu tukihisia hisia, alafu eti na wewe unapandikizwa vihisia hisia vya ovyo ovyo usiokuwa na msingi, eti na wewe una hebu tuwe makini katika mambo kama haya. Lakini arruh, wakati mwingine ruhu ni wahi, ni wahi unaotoka kwa Allah tabaraka wa taala. Uhiya ila Maryama bil bishara, ni wahai alopewa Maryam kwa kumbashiria ya kwamba utapata mtoto ambaye mtoto huyo atakuwa ni mtoto mwema. Wa ila Jibril alayhi salatu wasalam bin nafkhi, na ni wahai wa Allah tabaraka wa taala nampelekea Jibril ya kwamba akampulizie Nabii Maryam alayhi salatu wasalam. Wa ila Isa an kana an kun fakana, wa ila Isa an kun fakana. Hapo tunaeleweka vizuri. Wa ila Isa an kun fakana, ndio maana yake. Mambo yameishia hapo, na haya maneno ni kutoka kwa Allah kuja kwa Sayyiduna Jibril.
Jibril anakuja kwa nabii kwa mama Mariam, kisha hapo kwa Bi Mariam anapofika anasema Mwenyezi Mungu kanipa wahai kwamba nikwambie katika maneno fulani, maneno lenyewe likaja kun fakana, kuwa Isa, manake ukaanza ujauzito, ukaanza kupita katika hatua zote zile za ujauzito. Na haya mambo yapo mengi tu. Vile ruhu vile arruhu ni Sayyiduna Jibril, yunazzilu almalaikata birruhi min amrihi. Mwenyezi Mungu anasema hushusha malaika kwa roho, manake wahai kutoka kwake Allah tabaraka wa taala. Sasa hapa haya maneno yasiwe yanakusumbueni sana katika uelewa, ni maneno mazuri yamekaa vizuri yakibainisha suala hilo. Sasa Mtume sallallahu alaihi wasallam aliposema kwamba pia mwenye kushuhudia kwamba Isa ni mja wa Allah tabaraka wa taala na ni kijana katika ummati wake huyo Isa alayhi salatu wasalam, na ni neno la Allah, maana yake ni wahai uliotoka kwake Allah tabaraka wa taala, kutokana na neno aliyosema kun, basi likawa lile neno katika hali ya namna hiyo. Ama neno tunaposema minhu, dhukira minhu tashrifan li Isa, imetajwa minhu kwa ajili tu ya kumtengenezea sharafu ya kwamba ni kiumbe bora, ni kiumbe mtukufu kama walivyo manabii wengine katika hali za namna hiyo, ndio maana likatajwa neno minhu. Sasa na pepo ni kweli na moto ni kweli, na atakayeshuhudilia katika hali ya namna hiyo, bila shaka Mwenyezi Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anasema mtu huyu ataingia katika pepo katika mlango wowote anaotaka. Swala la mwisho ambalo mimi namalizia ni lile sasa la kusema, tukatazama tukaona kwa maana Qur'ani haifanyiwi kazi, hakuna hata Muislamu mmoja anaifanyia kazi Qur'ani. Kwa hali hiyo sasa ndio Isa atarudi kwa ajili ya kuja kusafisha Qur'an. Kwanza maneno haya si sahihi, si sahihi kabisa. Ukimsoma al-Imam Tabari ameeleza kwa ufasaha sana dhidi ya mambo haya kwa hali ifuatayo. Cha kwanza, kurejea kwa Nabiiullah Isa alayhi salatu wasalam. Kurejea kwake atarejea kuja kukanusha yale madai ambayo watu wanadai kuwa yeye ndio yuko hivyo. Ndio sababu ya kurejea Nabiiullah Isa alayhi salatu wasalam. Watu wamemwabudia kwamba yeye ni Mungu, atarejea kuambia nyinyi waongo, mimi sio Mungu. Watu wamemjengea makanisa, atarejea kuja kuambia nyinyi waongo, mimi sihitaji mambo haya wala siyajui kabisa mambo haya. Ndiyo kurejea kwa Nabiiullah Isa alayhi salatu wasalam. Ndio maana utaona kwa nini manabii wengine wasirudi, arudi yeye, sababu ana kiporo alichoacha. Kuna watu ambao watakwenda kumwekea katika daraja ambayo yeye si daraja yake. Ndio maana atakuja kuja kwa jamani, haya mnayoyafanya ya kwenu wenyewe sio yangu. Ndio sababu ya kurejea kwa Nabiiullah Isa alayhi salatu wasalam. Kwa hiyo katika hali za namna hiyo, mimi niseme tu labda tutajaribu kutazama katika awamu inayofuata, lakini kiukweli na uhalisia, jamani, ninachokiona mimi hapa ni kutoelewa maandiko ya Allah na kutokuelewa maelezo ya Bwana Mtume Muhammad, kwa sababu Qur'ani imeshuka kwa lugha fasaha ya Kiarabu. Hadithi za Bwana Mtume ili uzifahamu lazima uwe na uslubu ilmi, misingi ya kiilmu, maa ilmi qawaidi lughati al-arabiyya, pamoja na kujua vizuri kanuni na lugha fasaha ya Kiarabu, utatoa fasiri inayokwenda sambamba na kiilmu. Ikiwa fasiri utakayoitoa ikawa inaenda vingine na maelezo yanayokuja mengine, basi tafsiri itakuwa mbovu. Nikimalizia kanuni ya mwisho, wanasema kuna ilmu at-tafsir birrai, kuna ilmu ya kufasiri kwa rai. Kufasiri kwa rai katika Qur'ani au hadithi za Bwana Mtume Muhammad inakubalika, lakini imegawanyika katika sehemu mbili: tafsir birrai madhmum wa tafsir birrai mahmud. Kuna fasiri ya rai inayokubalika kisheria na kuna fasiri ya rai isiyokubalika kisheria. Ama tafsiri ya rai inayokubalika huwa ni tafsiri ambayo ni mtu ambaye anaweza kufasiri kwa kufuata utaratibu sahihi wa Allah tabaraka wa taala. Tena tafsiri hiyo iwe baidan an kulli dalalatin wa jahalatin, iwe tafsiri hiyo iko mbali na ujinga na upotevu, iwe imekaa sawa sawa. Lakini mutamashian maa qawaidi lughati alarabi, iwe inakwenda sambamba na kanuni na misingi ya lugha ya Kiarabu. Mutafahiman liasalibia, ziwe zinafahamika uslub zake, ufasiri wakati uslubu za tafsiri ziwe zinafahamika. Lakini kadhalika khaliyan min as-sum'a wal hawa, ziwe zimetofautiana na maswala kusema nimemsikia fulani, nimemsikia fulani, nimemsikia fulani, au matamanio ya kunusuru tu yale madhhabi yako, yasiwe hivyo katika hali za namna hiyo. Faman fassara ala hadhihi shurut, yoyote atakayefasiri katika sharti hizi tano, kana tafsiruhu jaizan saighan Mufidan, tafsiri yake itakuwa inafaa, nzuri na ni yenye kuleta faida katika jamii. Ukiona una tafsiri alafu zikija kanuni zinaenda upande, tafsiri inakwenda vingine, tafsiri yako ina mashaka, inatakiwa tuitazame na tuipige vita ikiwezekana katika hali kama hizo. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum salamu wa rahmatullahi wa barakatuh. Naam, mjadala wetu unaenda vizuri kwa wale ambao wanatufuatilia pia katika hili. Mjadala unaenda vizuri. Awamu ya kwanza tumemsikiliza Bwana Hamza, na awamu ya pili tumemsikiliza Sheikh Yusufu Diwani. Sheikh Yusuf Diwani amekokoteza mengi, lakini kubwa zaidi yeye ametoa pia na yeye tafsiri, na naamini tuzingatie sana hii mijadala inapotaka kuwa mizuri, tuzingatie mwenzako amepitaje, na wewe ukija kuleta jambo basi ulete jambo pia kwa dalili na kwa mapito yenye kueleweka, ili faida iweze kupatikana. Sheikh Yusuf Diwani ametafsiria pia aya ambayo pia ilitolewa na Bwana Hamza, sura ya pili aya nambari 185, lakini pia sura Taha sura ya nambari 20 aya nambari 124. Lakini akatafsiri kwamba si kama alivyosema Bwana Hamza kwamba maisha ya dhiki yanayokusudiwa na Mwenyezi Mungu kwa mtu atakayeacha Qur'ani ni kama haya yanayowakuta Waislamu. Maana yake Bwana Hamza ametafsiri hivyo kwamba Waislamu ndio watu wa mwisho kabisa hapa duniani, kwa maana ya kwamba labda mabomu, wanapata misukosuko ya njaa na nini. Kwa hiyo katafsiri dhiki za namna hiyo. Lakini kuna Waislamu, Bwana Diwani akasema wako hapa hawafuati Qur'ani, hawaswali, hawafungi, hawashughuliki na chochote cha kwenye Qur'ani, wana maisha ya kifahari, maisha makubwa ya kifahari kweli kweli, na wanasikika duniani. Haya, na wao vipi hawa? Kwa hiyo kama ndio tafsiri hiyo, kwa hiyo akaenda kwamba maisha ya dhiki yanayokusudiwa ni baada ya kuondoka katika ulimwengu huu, kwamba hawa Waislamu wataishi katika maisha ya dhiki, kwa maana ukiacha Qur'ani utakuwa ni mwenye kupata adhabu kuanzia kaburini. Na akatumia hadithi mbalimbali zinazothibitisha kauli yake kwa hadithi ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam inaonyesha zile adhabu watakazozipata wanadamu wakiwa ndani ya kabri. Sasa kwa sababu tumefika hapa na wazungumzaji tunao wengi, japokuwa wazungumzaji wetu wakuu ni Bwana Hamza na Sheikh Yusufu Diwani, wao ni wazungumzaji wakuu, lakini kuna wazungumzaji wengine kama nilivyotambulishwa kwamba Bwana Hamza atakuwa na wazungumzaji watatu ambao aliyefuatana nao, lakini kwa bahati mbaya majina hayajanifika hapa nikayapata, lakini ni vyema nikayapata hayo majina, alafu tutashauriana hapa hatua tunayoweza kufuatia kwa hatua hizi ni zipi, kwa sababu tunahitaji angalau tupate na mada nyingine ambayo inahusiana na swala la Yesu kafa msalabani kwa ajili ya ondoleo la dhambi. Haya maneno ni maneno ya Kikristo ambayo sisi tuloanza midahalo miaka mingi, tunayafahamu hayo maneno ya Kikristo. Sasa tunataka na wenyewe tuyaone yanapatikana wapi kwenye Uislamu.